Yes, hapa nikiwa na mdosi mwenyewe Geoffrey Mosiria tukiwa Muthurwa. Inakuwaje mkubwa? Naona hapa uko Muthurwa bana.
Ya, tunaendelea na kazi ya usafi.
Ndio.
Hii flyover ambayo ilikuwa imejaa street family tumefagia, tumetoa kinyesi yao na tumeirepossess ili watu waweze kutumia.
Ndio, ndio, ndio. Aha. Aha.
Watu wasikuwa wanapita chini ya barabara wakiibiwa, wakigongwa na magari.
Aha. Mm.
So ita decongest na tumefukuza street family wote kutoka hapo na tumeweka security yetu iweze kuichunga ili kuwe na usalama hapa Muthurwa, hapa bus station.
Ndio. Mm. Ah. Lakini nimeona pia flyover saizi usafi umeendelea tangu jana ukifanya operation. Labda una maono kwenda pia katika zile mtamtama, manake pia kuna machifu officer pale, lakini naona pia ndio, ndio, ndio.
Ya, tunatembea Nairobi yote tukisafisha ili Nairobi iweze kuwa safi, na ni jukumu la kila mmoja kusafisha, si tu serikali, kwa sababu usafi inaanza na wewe mwenyewe.
Mm. Ndio. Eh.
Kwa hivyo naomba kila mwananchi wa Nairobi, mahali unaishi, mahali unakaa, wache kuwe your personal responsibility kuhakikisha kwamba usafi mnaangalia, mnazingatia usafi, mazingira mahali mnaishi ni kusafi, na usikuwa ukilia tu serikali, serikali, serikali.
Ndio. Ndio. Ah. Mhm. Ah.
Serikali ni wananchi, na wananchi ndio mtafanya, na mkifanya na mwajibike, tutapunguza gharama ambayo inatumika katika kusafisha jiji.
Ndio. Ndio.
Tutapunguza hiyo pesa, itaenda kwa matibabu, itaenda katika kufanya development ya mabarabara na kuangalia vitu vingine.
Ndio. Ndio. Ndio mkubwa.
Ila tu what we need in this city is kila mtu aweze kuwajibika, kila mtu aweze kuwa responsible, na ianze na wewe mwenyewe.
Ndio. Ndio. Nimeshukuru sana.
Yeah, sasa.